Siku chache baada ya EFM pamoja na TVE kuamua kujitenga na mchambuzi wao Wilson Oruma, wao wakiomba radhi klabu ya Yanga kutokana na yale yote ambayo Yanga imeona ni kwamba yalikuwa ni makosa kutumia platforms zao kuichafua klabu na mambo mengine mengi, kutokana na tuhuma za mchambuzi huyu kuituhumu Yanga kwamba ilitoa rushwa katika mechi na Mbeya City, ambapo Yanga alishinda bao 6-0 katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam, akitumia platforms za TVE na EFM. Wenyewe waliibuka na wakaomba radhi, lakini pia wakasema kuwa Oruma alikataa kufanya hivyo, yeye anataka kwenda mahakamani akapambane na Yanga huko huko. Sasa baada ya hilo, Wilson Oruma amekuja mwenyewe, ametoa kauli kwa kupitia maandishi aliyoandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram. Anasema, "Dear family, mwenye haki ataishi kwa imani." Akaweka Warumi 1 mstari wa 17, halafu zikafuatiwa na comments nyingi kwelikweli, pengine ikiwa ni jibu kwa wale wote ambao walikuwa wanataka labda aombe radhi. Sasa katika comments nimemwona Edna Lema, kocha wa Yanga Princess, akisema, yani hujaenda kazini siku tatu tu umekuja na Warumi, mwezi ukiisha si utakuja kusema ulikuwa mbinguni ndio unarudi? Halafu akacheka sana. Sasa huyu mchambuzi naye pia akacheka akasema, fala sana wewe. Don Fumbwe kutoka Wasafi kule akasema, jambia kama jambia. Halafu yeye akaja akamjibu akasema, Don. Comments ni nyingi na tunafahamu kuhusiana na sakata la Yanga dhidi ya mchambuzi huyu, ambapo Yanga wanataka fidia ya takriban bilioni 10 wakidai kuwa ameichafua taswira ya klabu yao na ameiathiri pakubwa mpaka hata kwa wadhamini wake. Una mtazamo wote, tupe komenti yako hapo chini.